Lakini pia natoa shukrani zangu za dhati kwa baba mchungaji na baraza kwa ujumla. Mungu awabariki sana, awabariki sana sana. Ni muda mrefu nilikuwa naongea nao, lakini Mungu aliweza kuniwezesha nikapata mke kuanzia ile tarehe 18 mwezi uliopita. Mungu alinipatia mke wangu ambaye nimpendaye kipenzi, ndio tuko naye hapa. Haleluya. Sasa hapo napenda vijana ambao bado ni mabachela, napenda kuwakaribisha kwenye kampuni hii. Karibuni sana vijana. Ni pazuri sana. Vijana tupungiane mikono mabachela. Karibuni sana kwenye kampuni hii. Lakini pia napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa kamati ya maandalizi ya sherehe. Mungu awabariki sana, awabariki sana. Nadhani mmeteseka sana, mmesumbuka sana, lakini najua Mungu wa mbinguni atawalipa. Shukrani pia zangu za dhati nazitoa kwa uongozi wa kina mama. Mungu awabariki sana, awabariki sana. Pia shukrani zangu za dhati pia nachukua kwa ma brighters wangu ambao tulikuwa wote muda mrefu kwa kwenye mazoezi. Mungu awabariki sana. Shukrani zangu za dhati pia nachukua kwa best wangu Mr. and Mrs. Josephat Matayo. Mungu akubariki sana familia yako. Pia shukrani zangu za dhati nachukua kwa uongozi wa vijana kwa ujumla. Mungu awabariki sana sana. Amina. Na shukrani zangu za dhati nachukua kwa kituo cha Uzima na uongozi wote. Mungu awabariki. Mtumishi wa Mungu James Maheni, Mungu akubariki sana, viongozi wako wote. Nimeona ukinifariji, naamini Mungu ipo sehemu ataenda kukupeleka. Ubarikiwe sana. Yawezekana wapo wengi ambao sijaweza kutaja kulingana na muda. Mungu awabariki wote, kanisa kwa ujumla, wote mbarikiwe kwa pamoja. Narudisha maiki hii kwa mke wangu kipenzi.
Asante. Asante. Kabla hajasema wale wengine waliobakia familia, atasema mwakilishi mmoja. Haya, karibu mama kipenzi cha mtu, karibu.
Bwana asifiwe. Asifiwe sana. Na mimi natoa shukrani zangu za dhati kwa kanisa lote kwa ujumla. Nasema karibuni kwangu.
Watu hawa ambao wametambua msaada wako na neema yako katika maisha yao, jinsi ambavyo Mungu umewatetea katika vipindi mbalimbali ambavyo wamevipitia. Wengine walikuwa wagonjwa, Bwana umewaponya na kuwatetea. Katika jina la Yesu Kristo nakushukuru kwa ajili ya wale ambao Bwana umewasaidia kupata watoto. Jina lako Mungu tunalitukuza. Jina lako Bwana limidiwe na litukuzwe. Wewe ni Mungu mwaminifu. Tunaungana na ndugu zetu asubuhi ya leo, tunalia pamoja nao waliao kama ambavyo Mungu umesema katika neno lako, lakini pia tunafurahi pamoja nao wanaofurahi, na kwa ujumla wake tunarudisha heshima katika kiti chako cha enzi, tukikushukuru wewe Mungu usiyeshindwa. Heshima na uaminifu wako na dumu milele. Endelea kuwalinda, endelea kuwatunza na kuwatetea. Neema yako Bwana wa majeshi kawe kwa wingi juu ya maisha yao.
Kanisa la FPCT Shalom Temple liko mtaa wa Nyihogo hapa Kahama mjini. Unavuka pale njia panda ya Dolphin, unaelekea kama unakuja halmashauri ya mji. Ukishavuka halmashauri ya mji, mkono wako wa kulia utavuka barabara ya kwanza ya vumbi na barabara ya pili ya vumbi, barabara ya tatu.